Za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi, hili neno nchi ni dunia, bali dunia amewapa wanadamu, bali dunia amewapa wanadamu. Tuseme hii ni dunia. Biblia inasema amewapa wanadamu. Tuseme huyu amepewa hii dunia. Kumpa manake ni nini? Ni kummilikisha, ni kumtawalisha, ni kumfanya yeye awe mtawala wa hiyo dunia. Kwa hiyo kama huyu anatawala hii dunia, ni kitu gani unapata? Unapata picha gani? Ukisema ni mtawala, unapata picha gani? Kule mwisho tujadili haraka haraka, natamani kila mmoja afikiri. Tukisema yeye ndiye mtawala wa hii Biblia au wa hii dunia, unapata picha gani? Vitu vyote viko chini ya mamlaka yake. Okay, wewe unaelewa nini zaidi kwamba viko chini ya mamlaka yake? Kuna picha bado hujanipa vizuri. Wewe unaelewa nini kwamba hivi vitu vyote viko chini ya mamlaka yake? Ana uwezo wa kuvitawala. Kuna bado picha hujanipa nzuri zaidi. Can somebody think? Wana wa Mungu huyu anaitawala. Zungumza tena kaka. Nimekupa kutawala hiyo dunia au hiyo Biblia. Wewe unaelewa nini? Moja, Huyu ana maamuzi ya kitu chochote kile juu ya hii dunia, ya hii Biblia. Iko hivyo na Mungu. Manake yeye ndio anaweza akaamua ni kitu gani kitoke hapa au ni kitu gani kiingie hapa. Yeye ndio ana uwezo wa kuamua, yeye ndio ana uwezo wa kuruhusu kwamba ni nini kifanyike kwenye hii Biblia au ni nini kisifanyike. Manake kama ninataka, kumbuka yeye ni mtawala. Kama ninataka kwenda kuandika kwenye ile Biblia, unafikiri mimi ni kitu gani nitapaswa kufanya? Ni lazima nipate ruhusa kwake. Ni lazima nipate ruhusa kwake. Kwa hiyo hili andiko tulilolisoma linatuambia mbingu, dunia amewapa wanadamu. Kuwapa wanadamu manake wao watawale. Kama ni wao watawale, manake hakuna mtu yoyote yule, hakuna kitu chochote kile, wala roho yoyote ile inaweza ikafanya kitu kwenye hiyo dunia nje ya ruhusa kwa mwanadamu. Wana wa Mungu, note hiki nilichokisema. Hakuna roho yoyote ile inaweza ikafanya kitu chochote duniani mpaka ipate ruhusa kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa nini? Dunia haikuumbwa kwa ajili ya roho. Dunia ilikuwa imeumbwa kwa ajili ya wanadamu. Earth were not created for spirits. Spirit, hata Mungu hawezi kufanya kitu chochote duniani mpaka apate ruhusa kwa mwanadamu. Kwa nini? Kuna sheria inambana, inasema wewe Mungu ni roho, ili ufanye kitu hapa duniani lazima upate ruhusa. Nimezungumza kitu kikubwa sana kwa watoto wachanga wanaofikiri Mungu anaweza kila kitu. Ni mpaka apate ruhusa kwako. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Anayesema kama mkikubali ni nani? Mema ya nchi maana yake ni nini? Baraka zinazotokana na nchi. Kwa hiyo Mungu anataka kusema kuna baraka anazotaka kukupatia, lakini anasema kama ukikubali. Kukubali maana yake ni nini? Kukubali maana yake ni nini? Tuairishe tuombe. Kukubali maana yake ni nini? Hiyo statement bado ni changa sana. Kukubali maana yake ni nini? Kuruhusu, kukubaliana na kile ninachotaka kukifanya kwako. Mungu anasema ili aweze kufanya kitu chochote kwako, ni lazima wewe ukubaliane na yeye kwanza. Pata picha hii. Tunafahamu kwamba Mungu ana nguvu 100%. Anataka kwenda kuvunja nchi inaitwa Yeriko. Swali la kujiuliza, we Mungu una nguvu 100%, unataka kwenda kuvunja Yeriko. Kwa nini usiende kuvunja Yeriko wewe? Unamwambia Yoshua kavunja Yeriko. Kwani mtu anayetaka kwenda kuvunja Yeriko ni Mungu au ni Yoshua? Ni Mungu. Na ana nguvu 100%. Kumbuka hiyo. Maanake ana uwezo wa kufanya ile kazi mwenyewe. Sasa kama una uwezo wa kufanya hiyo kazi mwenyewe, kwa nini usiende kufanya mwenyewe? Unanituma mimi nikafanya?
Binadamu wamekupa mamlaka.
Kwa sababu kuna sheria inasema roho yoyote ile haiwezi kufanya kitu duniani mpaka iruhusiwe na nani? Na mwanadamu. Ruhusa maanake ni nini? Ni wewe kuingia kwenye makubaliano na kile kitu ile roho inataka kufanya. Makubaliano yapi?
Nenda kazunguke Yeriko siku 7. Ukikubali tu kuzunguka Yeriko siku 7, ndipo utaruhusu nguvu zangu zitafanya kazi. Hivi nimezungumza na mtu? Wana Mungu, sikiliza. Kuna roho inaitwa Mungu, inataka kufanya kitu duniani. Haiwezi kwa sababu kuna sheria inasema ili ufanye kitu duniani ni lazima uruhusiwe na mwanadamu. Okay, ili aruhusiwe na mwanadamu lazima amtafute mwanadamu, waingie kwenye mapatano, wakubaliane na ile roho. Makubaliano yapi? Kazunguke Yeriko siku 7. Kuzunguka Yeriko siku 7 maanake unakubaliana na yale masharti ya ile roho, unakubaliana na ile roho. Kitendo cha kukubali tu kuzunguka siku 7, ile roho inapata uhalali wa kufanya. Ndio maana ahadi zote za Mungu zina if, if, if. Utagundua kuna kitu hiyo roho, kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye kila ahadi. Kama, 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 kama. Kila ahadi Mungu aliyozungumza kuna kitu unapaswa ufanye ili ile roho iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tuko na sheria za kiroho zinazoruhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi. Haufanyi tu kazi kwa kuamua, ni mpaka uruhusiwe. Sheria ya kwanza, haraka haraka. Sheria ya kwanza ni hiyo nilisema, roho, mwanadamu alipewa uwezo juu ya nchi, juu ya dunia. Maanake mwanadamu ndio ana uwezo wa kuamua chochote kile kitakachoendelea juu ya dunia, sio roho. Huo uwezo ulitolewa kwa mwanadamu na sio kwa roho. Sheria ya pili. Hiyo sheria ya kwanza uwezo nimeshaielezea, ni ile law of possession, law ya umiliki. Kwa hiyo once kuna mmiliki halali, hakuna mtu anaweza kufanya kitu chochote kile. Sheria ya pili ni sheria ya agreement. Ikiwa kuna roho yoyote ile inataka kufanya kitu duniani, ni lazima iingie kwenye patano. Hii pointi ya pili ni ya muhimu sana. Ikiwa kuna roho yoyote ile inataka kufanya kitu chochote duniani leo, lazima hiyo roho ije kwenye agreement, mapatano. My sister, mtoto ni baraka. Kuna roho inataka kukupatia mtoto. Sheria inasema ni lazima uingie kwenye patano na hiyo roho inataka kukupatia mtoto. Kuna roho inataka kukupatia kazi, kuna roho inataka kukupatia ndoa, kuna roho inataka kukupatia ugonjwa, kuna roho inataka kukupatia mauti, kuna roho inataka kukupatia ajali. Ni lazima wewe, kwa sababu ajali ni roho, mauti ni roho, ugonjwa ni roho, kushindwa ni roho, rejection ni roho. Vitu vyote leo unavyoviona ni roho. Ili hivyo vitu vifanye kazi kwako, ni lazima uje kwenye agano na ile roho. Lazima uje kwenye agano na ile roho. Agreement. Hii hatua pili ya agreement ni ya muhimu sana. Agreement zinaweza zikawa za kiroho au za kimwili. Hatua pili ya agreement ni ya muhimu sana. Hii hatua pili ya agreement inaweza ikawa ni ya kimwili au ni ya kiroho. Ikiwa ni ya kiroho, ndio tutarudi uwe makini sana na ndoto zako zote unazoziota. Kumbuka tuko na sheria zitakazoruhusu roho ifanye kazi duniani. Iwe ni roho kutoka upande wa giza au upande wa nuru. Zipo sheria zitakazoruhusu hiyo roho ifanye kazi. Sheria ya kwanza nilisema ni nini? Sheria ya kwanza nilisema ni nini? Mwanadamu alipewa uwezo juu ya dunia. Maana yake ndo ana uwezo wa kuamua ni kitu gani kifanyike duniani. Sheria ya pili nimesema ni nini? Agreement, mapatano. Agreement, mapatano. Okay. Hii sheria ya pili nimesema ni ya kuangalia sana. Sana. Sikiza wana Mungu. Hii sheria ya pili ni ya kuangalia sana. Kwa sababu mapatano yanaweza yakawa ni ya kimwili au ni ya kiroho. Nimesema yakiwa ni ya kiroho, ni lazima uwe makini sana na zile ndoto zako zote. Ndoto zako zote, nizungumze na wale wanaoota. Ndoto zako zote zinakuleta kwenye patano na roho usiyoijua. Kila ndoto unayoiota inakuleta kwenye patano na roho usiyojua. Kwa nini? Ndoto zenyewe ni za kiroho. Once mtu yoyote yule anapokuletea hadithi ya ndoto, elewa, ukisikia mtu anazungumza tu juu ya ndoto, tayari yuko kwenye ulimwengu wa roho.
Ndoto zenyewe ni za kiroho. By the way, ndoto zenyewe ni roho. Ndoto zenyewe ni roho. Kwa hiyo ndoto zako zote zinakuleta kwenye nini? Kwenye patano na roho usiyoijua. Nataka nichambue kidogo hapa, alafu tukipata nafasi pengine tutafsiri ndoto kadhaa. Nimesema ndoto zako zote zinakuleta kwenye patano na roho usiyoijua. Usiyoijua kwa nini? Ndoto yoyote ile utakayoota na ukawa umeparticipate, umeshiriki chochote kile kwenye hiyo ndoto, uwe na uhakika tayari umekuja kwenye agano na roho usiyoijua. Ndoto yoyote ile utakayoiota, unafanya tendo lolote kwenye hiyo ndoto. Kufanya manake umeshiriki. Kushiriki manake umekuja kwenye agano. Ngoja ninyambue hii. Kwa mfano, ninaota ninakula. Kula manake ni kufanyaje? Kushiriki. Kula manake ni kushiriki. Kushiriki manake nimekuja kwenye agano na roho isiyojua. Ninaota ninafanya tendo la ndoa. Kufanya manake ni nini? Ni kushiriki. Kushiriki manake ni kuingia kwenye agano na roho isiyojua. Okay. Ninaota ninalima. Kile kitendo cha kulima tu manake nimekuja kwenye agano na roho nisiyojua. Ninaota ninapaa. Kile kitendo tu cha kupaa, tayari unafanya ile tendo, tayari umekuja kwenye agano na roho usiyojua. Manake ndoto yoyote ile utakayoota umeshiriki ile ndoto. Tayari umeshiriki ile ndoto. Ninaongea na watu waliokufa. Ninaongea, mamangu alishakufa zamani, baba alikufa zamani, dada alikufa zamani, ninaongea. Wana wa Mungu, kuongea manake ni nini? Ninaposema ninaongea na huyu, mimi nimeparticipate, nimeshiriki kwenye yale maongezi. Tayari nimekuja kwenye agano na roho nisiyojua. Nimesema ndoto yoyote ile utakayoota umeshiriki kitu chochote kwenye hiyo ndoto, tayari umekuja kwenye agano na roho usiyojua. Baada ya sheria ya pili ya kuingia kwenye agano na ndoto na roho, sio kwamba ile roho itafanya kazi. Kuna sheria ya tatu. Sheria ya tatu ya kiroho inasema roho yoyote ile inayotaka kufanya kitu chochote duniani ni lazima itoe taarifa kwamba tunataka kufanya hiki kwako. Wana wa Mungu, mmenielewa? Sheria ya tatu inasema roho yoyote ile inayotaka kufanya kitu chochote duniani lazima itoe taarifa. Kumbuka itakuja kwenye hatua sasa ya kutaka kufanya baada ya hatua mbili kupita. Hatua ya kwanza ni wewe kuruhusu, mbili ni kuingia kwenye agano, tatu sheria inasema ni lazima upewe taarifa. Amosi 3:7, hakika mimi Bwana Mungu. Nisikize, sikiza hili andiko. Hakika, sikiliza hili andiko tujadili. Hakika mimi Bwana Mungu. Hilo neno hakika maana yake ni nini? Hakika. Watu wa jana walizungumza sana. Walienda wapi wale watu wa jana? Hakika maana yake ni nini? Kweli. Kweli maana yake ni nini? Kuna kakitu tutakamisi hapo kama tukisema ni kweli. Okay, au hata hiyo kweli tu tuitumie. Kweli maana yake ni nini? Haipingiki. Nikisema haipingiki, nikisema I swear. Nikisema hakika maana yake ni I swear, na hapa nitakuwa nakosea? Au nikisema haipingiki nitakuwa nakosea? Okay. Hakika mimi Bwana Mungu. Bwana Mungu ni nani? Roho. Hakika mimi Roho naitwa Mungu sitafanya jambo lolote duniani bila kulifunua. Kufunua maana yake ni kufanyaje? Kuweka wazi. Kuweka wazi ni kufanyaje? Kuna mtu amezungumza kitu. Kuweka wazi ni kutoa taarifa. Kutoa taarifa. Hii roho inayoitwa Mungu inasema hakika ninaapa kwamba mimi Mungu sitafanya kitu chochote duniani bila kukifunua kwa watumishi wangu manabii. Neno watumishi, neno manabii pale ni wale wote wanaoamini katika hiyo roho, sio manabii hao tunaowafahamu. Neno manabii pale limetumika kwa wale wote wanaoamini katika Mungu. Kwa hiyo hilo nasema kama nataka kufanya kitu chochote kwa mtu yeyote yule anayeamini katika mimi, ni lazima nifanyeje? Nitoe taarifa. Lazima tujiulize ni kwa nini? Kwa sababu kuna sheria nimeizungumza. Inasemaje? Roho yoyote haiwezi kufanya kitu duniani mpaka itoe taarifa.
Ndio maana unaona Mungu anazungumza hii statement kwamba sitafanya kitu chochote mpaka nifunue, nitoe taarifa, ni mpaka nikueleze kwamba kuna kazi nataka nikupe, ni mpaka nikueleze kwamba kuna mahali nataka ukaolewe, ni mpaka nikueleze kwamba kuna mtoto wa kiume anayekuja. Statement hii inakupa kuelewa kwamba chochote kile unachopitia leo wewe mwenyewe unafahamu. Statement hii inakupa kuelewa ya kwamba chochote kile unachokipitia leo wewe unakifahamu. Sheria namba 4. Sheria namba 4 inatuambia hakuna roho yoyote inaweza ikafanya kazi duniani nje ya mwili wa duniani. Hakuna roho yoyote ile inayoweza kufanya kazi duniani nje ya mwili wa duniani. Wana wa Mungu, nipate vizuri. Kuna roho inaitwa ajali. Kuna roho inaitwa nini? Ajali. Wana wa Mungu, kuna roho inaitwa mauti. Kuna roho inaitwa mimba. Mimba ni roho, kwa sababu tumeambiwa baraka zote ni za kiroho. Kwa hiyo kama ni za kiroho, tayari hata ajali ni roho. Kuna roho inaitwa ajali. Tumesema hii roho ya ajali haiwezi ikafanya kazi mpaka ipate mwili wa duniani. Wana wa Mungu, Biblia inatuambia kwenye Wakorinto, Biblia inatuambia Yesu anasema sadaka na dhabihu hukutaka, ila mwili uliniandalia tayari. Biblia inatuambia kwenye Wakorinto hiyo hiyo kwamba kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Kwa hiyo Yesu tayari alikuwa na mwili wa mbinguni, lakini anasema ili afanye kazi duniani lazima apate mwili wa duniani. Ndio maana unaona aliingia kwa Maria na inamlazimu azaliwe na mwili wa duniani. Kuna roho inaitwa shetani. Sheria inaibana hii roho, inamwambia wewe shetani, unataka kufanya kazi duniani, hutaweza kufanya kazi duniani mpaka upate mwili wa duniani. Akapata mwili wa nani? Genesis 3, ndio Bible. Alipata mwili wa nani? Wa nani? Nyoka. Hawezi, roho inabana, sheria inabana, inasema roho yote haiwezi ikafanya kazi duniani mpaka ipate mwili wa duniani. Kwa hiyo shetani anataka kuja kufanya kazi duniani. Mwanzo 3, unaona anatafuta mwili wa duniani, anapata mwili wa nani? Wa nyoka. Sheria 5. Sheria 5 inasema lugha ya kiroho ni ishara. Lugha ya ulimwengu wa roho ni ishara, ni simbo. Ulimwengu wa roho hautafunua vitu kwa namna ya kawaida. Ulimwengu wa roho hauzungumzi kwa namna ya kawaida. Ulimwengu wa roho hauzungumzi kwa namna ya kawaida. Hii pointi i underline alafu nikumbushe nielezee. Lugha ya kiroho, lugha ya ulimwengu wa roho ni nini? Ni ishara, ni simbo. Means vitu vyote utakavyoviona kwenye ulimwengu wa roho vinahitaji nini? Tafsiri. Nimezungumza na mtu. Ndoto zote utakazoziona, kwa sababu ndoto nimekwambia ni za kiroho, ndoto zote utakazoziota zinahitaji tafsiri. Ndio maana mtu atakwambia, mtumishi, niliota nafanya tendo la ndoa na ex wangu. Anasemaga, nimeota nilikuwa nafanya tendo la ndoa na ex wangu. Kumbuka nimesema lugha ya kiroho ni ishara. Kwa hiyo picha ya kujiuliza yule ex alikuwa ni nani? Kwa sababu kiroho tumeambiwa ex sio ex. Yule mwanaume unayemuona kiroho sio yeye. Lugha ya kiroho ni nini? Ni ishara. Mtumishi, niliota mama yangu aliyekufa zamani anazungumza na mimi. Lugha ya kiroho ni nini? Ni ishara, ni simbo. Kwa hiyo lazima ujaribu kuangalia mama ni nini. Mtumishi, niliota ninakula. Lazima ujiulize kula ni nini. Ndio maana utaona tunapata kazi kubwa sana ya kutafsiri ndoto. Mtumishi, ninaota nafanya mitihani. Kumbuka mitihani ni ishara inayosimama badala ya roho fulani. Kwa hiyo zile ndoto zote unazoziota ni ishara ya kitu fulani, ni ishara ya roho fulani. Sheria namba 6. Sheria namba 6 inatuambia roho yoyote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Kuwa makini mwana wa Mungu. Nataka tuende kwenye ndoto zako. Roho yoyote Ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Ni sheria namba ngapi? Sheria namba 1 nimesema ni nini? Mwanadamu. Sheria namba 1 nimesema. Sheria namba 2. Namba 2 mapatano. 3 lazima itoe taarifa. 4
Hakuna roho yoyote inayoweza kufanya kazi nje ya dunia.
Hakuna
Roho yoyote inaweza kufanya kazi nje ya dunia.
nje ya mwili wa binadamu. 5
Lugha ya kiroho ni ishara.
lugha ya kiroho ni ishara.
Ishara.
6
Roho yoyote inaweza kujibadilisha kuwa kitu chochote.
roho yoyote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Kadhalika shetani naye hujibadilisha na kuwa malaika wa nuru. Ni kwa sababu kuna sheria inasema roho yoyote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Swali la muhimu la kujiuliza, swali la muhimu la kujiuliza, kama kuna sheria inayoruhusu roho ijibadilishe kuwa kitu chochote, ni kwa nini? Kadhalika shetani naye anajibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kwa nini ile roho ina huo uwezo wa kujibadilisha? Ni ili kurudi kwenye ile sheria namba 2, agreement. Hiyo roho inajua ikija kama roho ya kifo hautaingia nayo kwenye mkataba. Kwa hiyo itakuja kama ex wa zamani. Inajua kwamba ikija kama mtu unayefahamu utakuja kwenye mapatano nayo. Tumeelewana? Okay. Huyu kuna roho inataka kumuua. Inajua ikija kama roho ya kifo hatakubali kuingia kwenye agano na ile roho. Kwa hiyo badala yake itajibadilisha na kuwa mama wa zamani, mama anayefahamu aliyekufa zamani. Itaanza kumpa maelekezo, kumpa maelekezo, ataingia kwenye maagano na ile roho. Roho yote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Wana wa Mungu, likifika hii point ya 5 ya sign, ni lazima uwe makini sana na kila ndoto unayoiota. Usishiriki ndoto yoyote ile mpaka uwe na uwezo wa kudiscern, kufunua ile roho ni nini unaingia nao kwenye mkataba. Likija swala la ndoto yoyote ile, kwa sababu tumeambiwa roho ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote kile, na ile roho, ile ndoto inatumika kama sign. Okay, angalia. Nilisema njoo. Nilisema huyu ananifahamu mimi ni mtumishi kabisa, kabali. Ananifahamu mimi ni mtumishi kabisa. Na usiku akaenda akalala akaniota. Akaota mtumishi anakuja, akaanza kumchekea. Akaanza kumchekea. Na yeye akacheka kwa sababu ananifahamu. Nikaendelea kumsogelea, nikampa mkono. Tayari huyu amekuja kwenye agano na unknown spirit, roho asiyoijua. Kumbuka spiritually yeye anaweza akafikiri ni mtumishi, lakini akasahau kuna roho, kuna sheria inayosema roho yote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote. Picha utakayoipata hapa ni kwamba ile roho imevaa sura yangu ili kuweza kuja kwenye agano na huyu. Umenielewa nilichokizungumza? Ile roho imevaa sura yangu ili kuja kwenye agano na huyu. Angekuwa na uwezo wa kudiscend, to discend kufanyaje? Discending. To discend. Kudiscend vitu, kutambua vitu, utambuzi. Angekuwa na uwezo wa utambuzi huyu. Ile roho imevaa sura yangu. Nikiwa kwa mbali atacheka na mimi nitamchekea. Kwa hiyo kwa kadri atakayotumia ufahamu kunitambua. Umeelewa nilichokizungumza? Tumia ufahamu kunitambua. Kwa hiyo kumbuka, hii ni roho imevaa sura yangu, inamfuata huyu ili kufanya naye agano. Kumbuka nimesema akifanya agano na mimi spiritually ataruhusu kile kitu ile roho inataka kufanya. Kwa hiyo yule ana roho ya utambuzi. Kwa hiyo nitakapokuja ninacheka, ninamshawishi na nitakuwa na bibi yangu. Alafu nitaanza kutembea vizuri, nacheka naye atacheka kwa sababu amejua ni mtumishi. Endelea kucheka tu. Endelea kucheka tu, alafu tumia utambuzi. Nitakapofika, nitakapoendelea kumsogelea, kama atakuwa na utambuzi, kama kwenye ulimwengu wa kwenye ndoto ataweza kutumia utambuzi, kitakachotokea nitakapofika karibu na yeye, mmoja atashangaa, kuanzia hapa nimebadilika. Kumbuka huku nilikuwa ni mimi kabisa. Nitakapomsogelea akiendelea kutumia utambuzi, atashangaa nimebadilika kichwa.
Akiendelea kutumia utambuzi, utashangaa nimebadilika kichwa mpaka kiwiliwili. Kwa hiyo litaonekana ni kitu leusi, huku itaonekana sio. Atakapoendelea kutumia utambuzi, ghafla sura yake itachange na kwangu itachange. Lakini asipokuwa na utambuzi, atakuja kwenye covenant, kwenye agreement na unknown spirit. Nilisema ukitumia utambuzi, huyo mtu unayefanya naye tendo la ndoa usiku, ukitumia utambuzi, huyo mtu unayefanya naye tendo la ndoa usiku, utashangaa unafanya tendo la ndoa na babu kizee. Utashangaa unafanya tendo la ndoa na bibi kizee. Utashangaa unafanya tendo la ndoa na simba. Utashangaa unafanya tendo la ndoa na mbwa. Ndio sosi watu wanakuwa na rejection spirit leo. Imagine huyu amekuja kwenye covenant na bibi yake aliyekufa zamani. Nisikize wana wa Mungu. Kuna roho ilikuja kama ex-boyfriend wake wa zamani, walishaachana. Daftari ya nani? Mungu akubariki. Huyu alikuwa na ex-boyfriend wake wa zamani. Bibi yake alikuwa amekataliwa kwenye ndoa, aliachika kwenye ndoa huko zamani. Ile roho inataka kumuingia huyu. Njia pekee ya kumuingia ni kupitia lile lile lango la ndoa. Kwa hiyo usiku atakuja yule ex-boyfriend wake wa zamani, watajikuta wanafanya tendo la ndoa. Hana uwezo wa kufanya ile utambuzi. Angekuwa na utambuzi, angeona ni bibi yake ndiye anafanya naye tendo la ndoa, sio yule ex. Lengo la kufanya tendo la ndoa ni lile lango la ndoa kilichopita kwa bibi yake na kwake kipite. Kwa hiyo akiwa na roho ya utambuzi ataelewa ni spirit ndio ilikuwa inatafuta agano. Ndoto zote zinakuleta kwenye covenant, nasemaga na unknown spirit, strange spirit. Na ndio matokeo ya watu wana matatizo leo. Hili eneo la ndoto lina shida sana leo. Ukianza kutafsiri ndoto za watu hapa hazitaishi. Alafu mtu akwambia ndoto hazina maana, kuna ndoto mawazo. No, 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 no. Hata zile ndoto mawazo nilisema mimi kwangu ndoto zote zina maana. Zote zina maana. Hata zile mnazoziitaga ni mapicha picha zina maana. Mwanzo 37 kuonyesha ndoto mapicha picha. Wewe sema tu nimeota vitu nisivyovielewa. Usielewe kwamba ulimwengu wa roho wenyewe haufunui vitu vilikuwa vinaeleweka. 37 Mwanzo.
Neno la Mungu linasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Neno la Mungu linasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17
alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha,
alikuwa akichunga kondoo na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na
vijana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
vijana wa Bilha na wala wa Zilpa wake wa baba yake.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu.
maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto,
Sikiliza, Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Wana wa Mungu nisikilize. Nimesema hizo ndoto mapicha picha zote zina maana, kwa sababu ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara. Anasema tulikuwa tukifunga miganda shambani. Miganda ni nini? Miganda ni baada ya ngano kuvuliwa. Maanake wameshatoa ile ngano kule, amebaki yale majani. Kwa hiyo Yusufu akaota majani, yale majani ya ngano.
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Maanake Yusufu aliota baada ya yale majani ya ngano kuvuliwa, amefunga tita lake la ngano, ile ngano yake ikaondoka, ili yale majani yakaondoka yakasimama.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka
Na hao ndugu zake wote walikuwa na miganda, majani yaliyofungwa yakazunguka,
ikainama mbele ya mganda wangu.
ikainama mbele ya mganda wangu. Kwa picha hii niliyokupa kwamba majani ya Yusufu na majani ya ndugu zake yaliondoka yakazunguka. Wewe unafikiri picha hii ndoto ina maana? Si ndoto mapicha picha? Si ndoto, haina maana yote.
Haina tafsiri yoyote kwa sababu ni majani. Kwanza walikuwa ni walimaji wa ngano. Kwa hiyo ni tendo la kawaida tu ile kwamba wangeweza kusema ni kawaida, ni mawazo tu ya kule shambani tulikokuwa mchana. Anasema majani yale yakaondoka yakazunguka. Ehe.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akawaambia ndugu zake,
Akawaambia ndugu zake, akasema,
angalieni nimeota ndoto nyingine.
Angalieni nimeota ndoto nyingine.
Na tazama jua na mwezi na nyota 11.
Wana wa Mungu, jua na mwezi na nyota 11
Na nyota 11 zikaniinamia.
zikaniinamia. Hii ni ndoto ambayo haina maana yote. Jua na mwezi vinaniinamia ni ndoto mapicha picha, lakini lazima uelewe kwamba lugha ya kiroho ni ishara. Vile vitu vilikuwa vinahitaji nini? Tafsiri. Ehe.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Akamwambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea.
Baba yake akamkemea.
Akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota?
Akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako
Je, mimi na mama yako na ndugu zako
tutakuja tukusujudie hata nchi?
Tutakuja tukusujudie hata nchi. Wana wa Mungu. Yusufu alimwambia baba yake kwamba ni baba yake na mama yake wamemsujudia na ndugu. Yeye alimwambia ni nini? Nyota, mwezi na jua. Baba yake anasemaje? Je,
Anasema, je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?
mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja, kwa sababu baba yake alikuwa anajua lugha ya kiroho ni ishara, na alikuwa anajua tafsiri ya ndoto. Kila ndoto utakayoiota, 90% ya ndoto zako zote utakazoziota zinahitaji tafsiri. Zote zinahitaji tafsiri. Lugha ya kiroho ni nini? Ni ishara. Kwenye Mathayo Yesu anazungumza na waandishi na Mafarisayo, anazungumza lugha kubwa ambayo naishangaa. Anasema, enyi wanafiki, mnajua kuzitambua ishara za mbingu. Mnajua kuzitambua ishara za mbingu, lakini mnashindwa kuzitambua ishara za zama hizi. Anasema kukiwa usiku mnasema kutakuwa na kianga, na kukiwa asubuhi mnasema hali ya hewa itakuwa ni shwari. Sikiliza Yesu anachokisema. Anawaambia wale waandishi na Mafarisayo, anawaambia enyi wanafiki, mnajua kutafsiri alama za ishara. Anasema jua likiwa usiku mnasema kutakuwa na kianga. Kianga manake hali ya hewa itakuwa ni mbaya. Anasema kukiwa asubuhi mnasema kutakuwa shwari. Anasema mnajua kuzitafsiri ishara za mbingu, lakini mnashindwa kuzitafsiri ishara za nyakati. Maanake kuna vitu vingine vinahitaji tafsiri. Pale Dar es Salaam nilisema hivi. Wana wa Mungu, ni very simple. Uelewa tu kwamba ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara. Achana tu na ndoto. Vitu vingi unavyotaka Mungu azungumze na wewe direct, hata zungumza direct. Kamata pointi hii, ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara. Mungu ni roho. Kwa hiyo hata atazungumza kwa ishara, kwa sababu anakaa kwenye ulimwengu wa roho. Wana wa Mungu, niliwauliza Dar es Salaam hivi. Umenunua gari leo. Sikiliza kwa makini. Umenunua gari leo. Baada ya kununua gari leo, ukalileta kanisani. Kwanza nikasema ukalileta kwa watumishi hawa wa kwetu wa kisasa, sio tu utalileta ili tuliombee. Tutalianoint hilo gari na tutakwambia utolee sehemu ya fedha kulikomboa lile gari. Okay, ukafanya yote hayo. Alafu baada ya siku mbili tatu, kumbuka umeleta kanisani, tukalianoint, tukakwambia likomboe, ukatoa na fedha. Baada ya siku mbili tatu, ukatembelea siku ya kwanza, siku ya pili, lile gari likaibiwa. Tafsiri hiyo ishara, kwa sababu ni Mungu anazungumza. Hiyo ni ishara. Tafsiri hiyo ishara. Iliwauliza pale Dar es Salaam. Mtu mmoja tafsiri hiyo ishara. Tayari Mungu amezungumza hapo, ni ishara ya kitu fulani. Mungu amezungumza, tafsiri hiyo ishara mara moja. Can somebody try? Nimesema umenunua gari, ukamwomba Mungu, ukalileta kanisani, watumishi wa sasa wakalipaka mafuta, wakalikomboa na sadaka, alafu kalitembelea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lile gari likaibiwa. Tafsiri ya ishara. Kwa sababu tumeambiwa ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara. Kitendo cha ile gari kuibiwa ni ishara ya kitu fulani. Mtu mmoja atafsiri. Saidia kutumia akili yako. Hiyo ishara mbona iko wazi tu. Saidia wale wa Dar es Salaam basi kama ulikuwepo. Saidia. Ni kwamba Mungu anataka kusema ile gari lingekuua, na hana namna yoyote ya kukunyang'anya ile gari. Hana namna yoyote ya kukwambia, hata tungekwambiaje hiyo gari itakuwa utasikia. Kwa hiyo njia pekee ya Mungu Ni kufanyaje? Kuruhusu ile gari ibiwe. Okay, nilisema hivi. Una safari, unasafiri kesho. Kumbuka ulimwengu wa roho unazungumza kwa ishara. Una safari, unasafiri kesho. Na kwa sababu una safari unaosafiri kesho, umeokoka, umeombea ile safari. Mungu nisafirishe salama. Mungu nisafirishe salama. Asubuhi ukaamka saa 12 ukaomba tena. Gari yako ulilaza salama, ukaingia kwenye gari. Umeshaombea ile safari, ukaingia kwenye gari, unajua gari yako ilikuwa salama, alafu ukakuta tairi haina upepo. Tayari ni ishara Mungu anatoa. Tafsiri hiyo ishara. Kwamba Mungu anataka kusema huko unakokwenda hutafanikiwa. Acha kutafuta mtu wa kufix ile gari. Umenielewa nilichozungumza? Ile ni ishara tosha kwamba kuna kitu kitatokea, hutafanikiwa. Hiyo kitu unachokiendea hutafanikiwa. Acha kutafuta mtu wa kufix ile gari. Nilisema jambo hili pia. Sema jambo hili pia. Wangapi waliwahi kufanya yale maombi ya finding for a life partner? Okay, ulifanya. Ulifanya. Ni wengi sana. Ni wengi sana. Okay. Ni sawa. Sikiliza. Wangapi walifanya haya maombi wakiwa na watu? Maana pengine ulikuwa unahitaji confirmation au na mtu ulikuwa unahitaji pengine arudi. Wangapi walifanya haya maombi? Kwamba tayari nilikuwa na mtu lakini nimefanya maombi. Okay. Confirmation. Okay, nisikize kwa makini. Ngoja niweke point hii kwa wale pia wanaofanya haya maombi. Once unaingia kwenye maombi ya kutaka Mungu akupatie mtu, usifanye maombi kama tayari umeshashiriki tendo la ndoa. Mungu atajibu haya maombi. Kama umeshashiriki tendo la ndoa, usifanye maombi yoyote yale, kwa sababu Mungu hatajibu haya maombi. Biblia inatuambia nafsi ya mtu kwa uzinzi, kwa mwanamke kahaba, nafsi ya mtu hutekwa. Kutekwa maana yake ni kukamatwa. Kukamatwa. Kumbuka nafsi yako ndio ina maamuzi. Mungu atakapokuja kuzungumza, kuleta confirmation au kukuambia mtu sahihi au sio sahihi, atazungumza kupitia nafsi yako. Kama nafsi yako imetekwa pale tayari, hata Mungu azungumze kiasi gani, hutasikia. Hata akwambie sio mtu sahihi kiasi gani, hutaelewa. Badala yake kama ulishajikuta kwenye tendo la ndoa tayari, jambo la kwanza la kufanya, lazima uombe toba sana ili utoke kwenye kile kifungo kwanza cha nafsi. Tumeelewana? Lazima uombe toba sana utoke kwenye kile kifungo cha nafsi. Lakini asubuhi nilitaka kuandika pointi moja kubwa sana kwenye hili swala la mahusiano. Wana wa Mungu, mabinti wengi wako kwenye vifungo vya maneno. Imagine aliingia kwenye mahusiano na mtu, alafu yule kijana akamwambia sitakuacha mpaka nife. Ghafla yule kijana akamwacha, akasahau kumfungua kwenye kile kifungo. Akaenda akaanzisha tena mahusiano na mtu mwingine. Yule kijana akamwambia hivyo, naye akamwambia vile vile yule kijana. Biblia inatuambia, je, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako? Je, umekamatwa kwenye maneno ya kinywa chako? Kama unaweza ukakamatwa kwa maneno ya kinywa cha kwako, hata maneno ya kinywa cha mtu mwingine yanaweza kukamata. Kumbuka, words are powerful. Maneno yana nguvu. Once sitakuacha mpaka milele, tayari umekamatwa kwenye kile kifungo. Hutaingia kwenye ndoa mpaka ufunguliwe kwenye kile kifungo cha kwanza. Utaingia. Kwa hiyo watu wengi wanang'ang'ana tupe ndoa, tupe ndoa, lakini tayari wana vifungo, walishafungwa kwenye vifungo. Hutaweza kutoka. Hutaweza kutoka. Lakini pia nilitaka kuzungumza jambo hili. Nafikiri ni kwenye Kutoka, Biblia inatuambia Bwana ameapa ya kwamba atafanya vita na Waamaleki milele, kizazi hata kizazi, milele. Wana wa Mungu. Rafiki yangu mmoja alinifuata akataka kuomba ushauri juu ya ndoa. Yuko hapa. Nataka nioe. Lakini mwambie kaa kwanza, tulia. Bwana ameapa. Sikiza hii statement. Bwana ameapa ya kwamba atafanya vita na Waamaleki kizazi hata kizazi. Tupige picha hii. Tupige picha hii. Wao ukooni ni kina nani? Nani? Kagia. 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 Uko wako ni kina nani kaka? Ndio. Okay, jina lako nani wewe? Innocent. Kumbuka Bwana ameapa kufanya Vita na Waamaleki kizazi hadi kizazi. Huyu unaitwa nani? Innocent. Innocent amefikia umri wa kuoa. Alafu akaja kwa kina nani? Kagia. Asielewe huku kwa kina Kagia wana vita ya kiroho. Wana vita ya kiroho. Akamkuta mtu anaitwa nani? Simama. Anaitwa nani? Tina. Akaamua kuingia kwenye mahusiano na nani? Na Tina. Wakaanzisha mahusiano, ndio tuwafungishe ndoa. Weka mikono pamoja. Kumbuka kuna roho imesema Bwana ameapa atafanya vita na Waamaleki kizazi hadi kizazi. Huyu Innocent haelewi chochote mambo ya rohoni. Kumbuka hawa wako kwenye vita ya kiroho. Na hiyo roho imesema tutapigana nao kizazi hadi kizazi. Akajikuta kwenye ndoa. Huyu akajikuta anaingia kwenye ugomvi wa kiroho, mambo yake yanayumba, kila kitu kinakufa, hajui sababu ni nini, maisha yanakufa. Kumbe kuna roho imeapa kwamba kizazi hiki kiko kwenye vita milele. Usiingie kwenye uhusiano, usiingie kwenye ndoa yoyote kabla ya kuangalia background ya hiyo familia. Huyu atajikuta kwenye vita ambayo haiwezi, sio kwake. Sio kwake. Na watu wengi wanao struggle leo wameingia kwenye vita ambavyo hawavijui. Wana wa Mungu, hii sura ya nje haimati. Haimati. Hii sura ya nje sio kitu. Huku ndani kuna nini? Bwana ameapa atafanya vita na Waamaleki milele. Kwa hiyo hata afanyeje? Kwa mfano, huyu ametoka kwenye kizazi cha kina Eli. Watu wanafahamu Eli, kuhani Eli. Watoto wa kuhani Eli, Mungu alishaapa kwamba usiombe kwa ajili ya hicho kizazi kwa sababu ya ule uovu aliofanya. Huyu akaja kwa kina Eli, akakuta mabinti wa Eli, akaoa huku kwa kina Eli. Kina Eli wakaanza kupata matatizo. Huyu anakimbia kanisani. Asielewe kuna neno Mungu alishasema mtu yote asiombe kwa ajili ya hiki kizazi. Twende tu vizuri. Huyu anatafuta kuoa. Akaja kwenye kizazi, hebu tuache sasa kuoa tuje. Huyu anatafuta kuolewa. Akaja kwenye kizazi hiki cha hapa. Hiki kizazi Mungu anazungumza kwenye Yeremia, anasema nchi, andika habari za watu hawa. Hawa kina nani? Kina unaitwa nani? Andika habari za watu hawa kina Innocent, ya kwamba hakuna mtu ataolewa kwao, hakuna mtu atafanikiwa kwao, hakuna mtu anazungumza mambo mengi pale. Anasema kizazi hata kizazi. Huyu anatafuta kuolewa, umri wake wa kuolewa umefika, akaja kwa kina. Ni mtu ana kazi, amefanikiwa vizuri, lakini Innocent yuko kwenye ardhi ambayo kuna ardhi, kuna roho hapa kwamba huko kwa hatafanikiwa mtu. Huyu akaingia kwenye hii jambo. Kinachotokea huyu atayumba milele. Atastruggle sana. Ndio maana likifika swala la ndoa, background ni ya muhimu sana. Background ni ya muhimu sana. Biblia inatuambia amani ya Mungu na iamue mioyoni mwenu. Once unaomba, kwa mfano kuna huzuni ya Mungu. Mungu anaweza akaanza kuleta masikitiko huku. Huyu huzuni ya Mungu manake repent. Mungu anahitaji huyu aingie kwenye toba kwa ajili ya huyu, lakini kama huna huo uwezo, umeshaingia kwenye toba, hata roho augue ndani kiasi gani, umeshaingia kwenye tendo la ndoa, hata roho augue kiasi gani ndani yako utasikia. Biblia inatuambia mapenzi hayaoni, hata ashauriwe na roho mwenyewe, hata kasikia. Watu wengi wako kwenye mitego leo ambao wanashindwa kutoka. Ni heri uchelewe kuliko kuingia kwenye ndoa au mahusiano yatakayokuletea majuto. Ni heri uchelewe. Wengi walioko leo kwenye mahusiano wanalia. Ni heri uchelewe. Ni heri uchelewe. Ni heri uchelewe. Wana wa Mungu, kuchelewa ni muhimu sana. Usitutie majaribuni, sikiza kwa makini. Wanatumia misamiati mikali sana. Usitutie majaribuni ni afadhali kuliko utuokoe katika majaribu. Usitutie majaribuni ni afadhali kuliko utuokoe katika majaribu.
Kwenye majaribu.
Usitutie ni afadhali sana. Manake kuna wani, kuna kujikinga hapa. Tusiingie kwanza kwenye haya majaribu, ni afadhali kuliko tayari nimeshaingia utuokoe.
Kukuokoa hapo kuna kazi. Usitutie majaribuni. Kuna majaribu yanajaribu kuikuja, anasema usitutie majaribuni. Ni afadhali usitutie, ni afadhali kuliko utuokoe. Wana wa Mungu, kutuokoa kuna kosti. Kutuokoa kuna kosti. Kutuokoa kuna kosti. Kila kosa lina gharama yake. Kila mistake ina gharama yake. Nikija swala la mahusiano, usifanye kucheza. Na haswa haswa swala la mahusiano wakati tayari wewe ni Mkristo. Okay. Tayari ameshaingia kwenye mahusiano. Tayari ameshaingia kwenye mahusiano, ni Mkristo tayari. Ina kosti sana kuingia kwenye mahusiano ya Kikristo na wewe ni Mkristo, alafu kagundua uko kwenye wrong mistake, uko kwenye wrong relationship. Ina kosti kutoka huko. Huwezi kutoka huko kama ni mahusiano ya Kikristo, huwezi. Lakini kama sio ya Kristo, haina shida kwako. Wachukua tano, mimi naenda zangu. Ndio maana watu wengi wa Kristo leo they realize kwamba wako kwenye wrong relationship, lakini kutoka huko hawawezi. Inakosa. Lakini once sio wa Kristo, sikutaki, sikutaki. Na huwa nawashauri vijana sana, tafadhali, tafadhali usiingie kwenye mahusiano kama hujajua papasi yako ni ipi. Subiri. Subiri. Usiingie kwenye mahusiano yoyote kabla ya kujua papasi yako. Lazima ujijue wewe ni nani kwanza. Ukishajua papasi yako, tafuta mtu atabeba ile papasi. Basi. Kwa nini nimekuja hapa? Nimesema ulimwengu wa roho unazungumza kuhusu signs. Moja, nimesema once umeingia kwenye relationship tayari, usiombe Mungu nipe mtu, hata jibu. Mungu atakujibu sawa sana yale mawazo yako, sawa sana kile ulicho nacho. Okay. Yuko kwenye mahusiano tayari. Mungu naomba nionyeshe kama huyu ni mtu sahihi. Kumbuka ulimwengu wa roho unazungumza kupitia nini? Ishara. Mungu nionyeshe kama ni mtu sahihi. Mungu nionyeshe kama ni mtu sahihi. Nilisema huna haja ya kuendelea kumuuliza Mungu nionyeshe kama ni mtu sahihi. Hiyo sign tu. Hiyo sign tu ya wewe kuwa na hofu mpaka kuuliza ni ishara tosha kwamba Mungu ameshasema is not a right person. Hiyo ishara tu, hiyo hofu tu iliyojijenga huko ndani mpaka kuweza kuuliza kwamba ni mtu, maanake mpaka uulize kama ni mtu sahihi, kuna vitu umeshaviona. Wewe tatizo unataka Mungu amlete akwambie hapana, yule sikutaki tena. No, no, hiyo ishara hiyo inatosha kabisa. Wewe una ishara zako unazotaka Mungu akuletee. Hiyo ishara hiyo inatosha. Na ndio maana watu wengi, okay, mtu mmoja kwenye ile Finding for Life Partner, mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimefunga, niko siku ya 30 wakati okay. Wacha nisizungumzie hii. Okay, mwingine tuko kwenye ile Finding for Life Partner, sitaki kuzungumzia hiyo hapa. Okay, mwingine wakati tumefunga yale maombi tunamalizia, okay. Yuko na mtu tayari. Alafu hizi kesi zimekuwa ni nyingi sana. Anaomba Mungu nionyeshe kama ni mtu sahihi, nionyeshe kama ni mtu sahihi. Ile siku ya mwisho anasema saa 3 usiku akampigia simu, alafu akapokea mwanamke saa 3 usiku. Alafu bado anaendelea kuuliza mtumishi, nisaidie, je, huyu ni mtu sahihi? Kwani saa 5 anasema saa 5 usiku, saa 5 usiku wewe unaomba Mungu nionyeshe kama ni mtu sahihi. Unapiga simu saa 5 usiku. Ni ile siku tunamaliza maombi. Round 1 nafikiri. Yeye anapiga simu, anapokea mwanaume, alafu anarudi anasema, mtumishi, nimekata tamaa kabisa, nimechoka hata kuomba, naweza nikafanya maamuzi yasiyo sahihi, nisaidie, nifanyeje, nijueje kama ni mtu sahihi? Hiyo ishara unataka mimi nifanyeje? Hiyo ishara unataka mimi nifanyeje? Nikiangalia hizi kesi za ndoa, wengi walishakuwa na warning, walishaonywa mwanzo, lakini walijidai kwamba hawasikii. Wengi wanaopita kwenye matatizo ya ndoa leo walishaonywa tangu mwanzo. Walishaonywa tangu mwanzo. Kuna kitu ambacho kimenitokea wakati nikiwa Dar es Salaam, sijataka kuambia hata wale ushers kwa sababu siku zote wanasema Mungu ananifundishaga mimi kwanza, nafahamu kabisa kuna kitu nitaka kukinunua. Sijataka kuambia, acha niwaambie, na kwa sababu hapo hapa najua wataenda kunicheka, watanisaidia tu. Okay. Kuna kitu nitaka kukinunua. Kila nikijaribu kutuma fedha inakataa. Nilituma siku ya kwanza ikakataa, siku ya pili ikakataa, siku ya nne akaendelea kunisumbua. Siku ya tano nikahamisha kutoka benki kuja M-Pesa ikakataa. Siku ya tano baada ya kunisumbua na safiri kutoka Dar es Salaam kuja Arusha, nikamtumia milioni 1 kwa ajili ya kufanyaje? Ya kushika kile kitu nilichotaka kukinunua. Saini zote hapo imekataa, imekataa, sikuwa nimeziona. Nafika nakutana na ule mzigo, nilijikuta nalia. Alafu nikaenda na mdogo wangu akaniambia, wewe unanunuaje kitu ambacho hujakiona? Kung'ang'ana rudisha fedha haiwezekani tena. Nilichokifanya kwa sababu nilituma tu kushika ule mzigo, nikamwambia hiyo fedha niliyotuma baki nayo, uza nirudishie fedha yangu. Lakini saini zote zilikuwako, nimetuma fedha mara tatu inakataa. Mara tatu inakataa. Sitaka kulizungumza tu jambo, lakini jambo ambalo linaumiza huko ndani. Tuna ignore saini nyingi ambazo zinatokea. Watu wengi wanaolia leo tayari walikuwa wanaelewa vinavyoendelea kwenye maisha yao. Nimesema usitutie majaribuni, ni afadhali kuliko utuopoe. Ni afadhali. Wana wa Mungu, nimesema uko hapa, haujaolewa, haujaoa, tulia kwanza. Alafu umeokoka, una muda wa kutulia bado. Una muda wa kutulia bado. Juzi nilizungumza kitu kimoja kwenye Ufunuo, nikasema kuna ile patience, kuna ule usubira, kuna ile subira, kuna ile hali ya kusubiri, kwa sababu umelishika neno la subira yangu. Kumbuka sio neno langu, neno la subira yangu. Kwa hiyo kuna ile kusubiri. Even though waiting, kusubiri inakugharimu. Waiting cost you something. Wakati wale wanawali wakisubiri mafuta, walikuwa wanalipa gharama ya mafuta kuteketea. Wale wanawali 12 wakati wanasubiri walikuwa wanalipa gharama ya nini? Mafuta kuteketea. Kuna mafuta alikuwa anaishi. Waiting cost you something. Watu wengi pia hawataki kulipa gharama ya maombi. Kila kitu kitapimwa kwa muda na maombi. Kila kitu kitapimwa kwa muda na maombi. Kitu chochote kizuri kile. Mtumishi fulani amekuja, ana jina, mpe muda. Mpe muda. Kwa sababu kitu chochote cha kweli kitakachokusaidia kwamba ni wa kweli au sio wa kweli nini? Ni muda. Ni kweli nimempata mtu ananitaka, anaonyesha, mpe muda. Mpe muda. Ataonyesha ile real character baadaye. You don't know people. Mimi huwa nashangaa mtu anakuambia eti mtumishi, nilikuwa online, kuna mtu nikaanza kudate naye, naona ameonyesha, huwa ananiambia ameonyesha interest. Okay, huwa endelea kutafuta anaonyesha interest. Mmoja amekutana, yeye ni mtu wa Arusha, amekutana na mtu wa Mwanza, ameonyesha interest. Wameenda mpaka kwenye process, wanaenda kutambulishana, hawajai kuonana kwenye internet. Nilichomwambia, you don't know internet. Internet watu wana change background. Ile picha inaeditiwa. Kamera za Kichina zinamfanya mtu mweusi anakuwa mweupe. Kwa hiyo atakuja, mmekutana internet. Mtaenda. Sawa, unaweza ukaamua okay, nilikuwa nataka huyu lakini amekuja huyu, nimeshafungua moyo wangu tayari nimpokee kwa nje tu. Kaa muda ujue uko ndani. Kama hatujamleta kwenye deliverance, aanze kusema mimi ni simba. We are strong man. Ni mwanamke lakini anasema we are strong man. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini sana. Kaa chini sana. Fikiri sana. Once tayari uko kwenye mtego huo, kitakacho kuokoa ni maombi tu, kitakacho kusaidia ni maombi tu. Kaza, kaza, kaza hayo maombi ndio atakao kusaidia. Kaza hayo maombi ndio atakao kusaidia.
Wana wa Mungu, Mungu anajibu maombi kwa utukufu wake. Maanake maombi yako yakijibiwa yanampa Mungu utukufu. Maombi yako yakijibiwa yanampa Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu pia huwa anafurahi pale ambapo maombi yanajibiwa. Imagine huyo ameomba kwa muda mrefu. Siku Mungu akimjibu atarudi kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu inampa Mungu nini? Utukufu. Kwa hiyo Mungu anafurahi sana kujibu maombi yako. Mpaka sasa hamjaomba lolote. Biblia inatuambia. Imagine muda wote ulioomba, Biblia inatuambia mpaka sasa hujaomba lolote. Ombeni lolote kwa jina langu. Kwa hiyo unahitaji kukaa chini na kuomba tena. Unahitaji kukaa chini na kuomba sasa. Muda na hauturuhusu sana. Tuende kwenye maombi. Haya mambo ya roho ni ya muhimu sana kufuatilia sana. Ni ya muhimu sana kufuatilia sana. Kwa sababu sasa nitakapofika ni kitu gani kimeingia kwako kwa namna ya kiroho au kwa namna ya kimwili, ni agano gani, ni roho gani? Tutarudi. Watu wengi leo they are suffering with, wengi wanateseka na spirit of rejection. Hii point ya spirit of rejection kuingia kwa mtu, wana wa Mungu nisikilize. Hivi unamuona huyu binti alivyo hapa? Ni mtu mzuri sana. Anaonekana ni mzuri, lakini huu uzuri wa nje haumaanishi chochote. Once kama kuna kitu chochote kile amekipoteza spiritually, uwe na uhakika amepoteza kiroho. Imagine, ngoja tuseme hivi. Kumbuka nimesema ndoto zote zinahitaji tafsiri. Huyu dada kwa kukosa mambo ya rohoni aliota amenyolewa nywele. Sikiza kwa makini. Nitatafsiri ndoto kidogo tu. Kwa kukosa kujua mambo ya rohoni akaota amenyolewa nywele. Kumbuka nimesema ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama wa ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo kama amenyolewa nywele, lazima tuelewe kuna kitu kitatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu ile ni ishara ya kiroho. Anyway, tuseme aliota kabisa kuna watu wananyoa nywele, haikujidhihirisha. Lakini tuseme pia pengine aliota nywele, amenyolewa nywele na akaamka akakuta amenyolewa nywele. Ndoto zote zinazoleta manifestation kwa namna ya mwili, hizi ndoto lazima uwe makini sana. Mtu anakuambia nilikuwa nimeota nina chanjo, alafu akaamka akakuta kweli ana zile chanjo. Mtu anakuambia alikuwa anaota analia, akaamka kabisa akakuta machozi yanatoka. Mmoja akaniambia alikuwa anaota na sweti, akakuta amesweti kitanda kizima. Dada mmoja, anyway, isiishie kwa sababu nafikiri wako online. Okay. Ndoto zote zitakazokuwa zina manifest kimwili lazima uwe makini sana. Tuseme tu ameota amenyolewa nywele alafu akaamka hakuna chochote, lakini spiritually amenyolewa. Kuna tukio litaendelea kimwili. Piga picha na mimi hivi. Alafu tuende kwenye mambo uone kitakachotokea. Piga picha hii na mimi. Kila kitu kiroho kinahitaji tafsiri. Nywele kiroho means glory. Nywele zinaashiria nini? Utukufu. Nywele zinaashiria kibali. Nywele zinaashiria nyota. Tuanze na ile pointi ya kwanza, nywele zinaashiria utukufu. Utukufu wa mtu ndio unaomfanya mtu aonekane, ang'ae, akubalike. Kama nywele zinaashiria utukufu, alafu huyu akaota ananyolewa nywele, tafsiri hiyo ndoto,
Ameondolewa utukufu, umeondolewa.
utukufu wake umeondolewa. Unategemea nini? Aonekane? Kama utukufu umeondolewa, unategemea aonekaneje? Ugly, mbaya. No matter nje ataonekana ni mzuri kiasi gani, lakini ndani lazima ataonekana ni mbaya, sababu kuna kitu kimepotea. Hata ajipambe kiasi gani, hata apake makeup kiasi gani, ndio wale watu wote, hakuna mtu yote atamtaka tena. Ataanzisha mahusiano yatavunjika, ataitwa kazini, hakubaliki. Nje yuko sawa kabisa, lakini ndani kuna kitu kimeondoka. Kama utukufu ni kibali, once ameota ananyolewa nywele, maana yake kibali kimeondoka. Hawa watu wote ni yule mtu ukija kwenye deliverance leo, ni kabinti kadogo hivi, ukifanya deliverance spirit inalipuka ndani, inakwambia bibi, baba, mimi ni bibi. Imagine, kumbuka roho inalipuka inasema mimi ni bibi. Kama yeye ni bibi, kumbuka mtu halisi ni yupi? Ni yule wa rohoni. Alafu kinachozungumza ni nini? Ni roho. Kwa hiyo hii mimi ni bibi, nataka kuambia huu mwili sio mimi, mtu halisi